Kwambia eti sisi hatujawahi kucheka, muongo. Mama, nataka kuona meno yako, tabasamu yako. Nazungumzia mambo yakienda ndivyo sivyo. Don't panic, usichanganyikiwe. Tamka vitu vya hatari. Mimi bila hivyo tusingeonana leo. Ungekuwa unasema kutoka mwenyezi fulani Isaya aishakufa au aishakuwa mlevi au aishakuwa wapi. Maana aliyonikuta hata ningeacha wokovu, ningetupwa tu jehanamu kwa kuonewa. Lakini ni mtu wa kutamka vitu, ni mtu wa kufanyaje? Nikueleze maisha ya Paulo. Paulo tumchukue ni askofu mkuu wa dunia wakati huo, wache Mwakipesile, kwa ajili ya Injili ile sura ya 16. Usipende kusifiwa sifiwa sana. Cheki hizi sifa zina nini nyuma yake? Zina nini? Ni nini? Mimi nasema hawa watu wanaohubiria neno la Bwana, hizi sifa hizi. Alipofanya feasibility studies, upembuzi, kumbe ni pepo. Pepo toka. Amri moja, pepo likatoka. Alikuwa mpiga ramli. Wale watu walipoona kitega uchumi kimeisha, wakaenda kuwachongea. Biblia inasema ukianzia 16 ule mstari wa 20 na ngapi pale, inasema wakawapiga sana, wakapiga, vua nguo, tupa kwenye chumba cha ndani. Askofu mkuu asema mstari wa 20 na ngapi? Hebu niusome kwa raha kabisa, afu tuangalie napokwenda kuomba. Yaani hili neno usipolichukua usinilaumu, wala Mungu wa mbinguni usimlaumu kabisa. Matendo ya Mitume 16 nadhani. Anasemaje hapo? Hii ndio mfumo wa maisha ya shujaa, jitu lenye misuli ya imani. 16. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Mstari wa 20 na hebu nisianzie 22, 16. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, sio kidogo kama ulivyopigwa uchumi, afya, ndoa yako, wewe uwe mtulivu tu. Sikia kilichotokea. Wakawatupa gerezani, na gerezani umetupwa ulimwengu wa roho. Wakawaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Mapepo yote yako juu ya shughuli zako kazini ulikoajiriwa na kokote, nguvu za giza za hatari. Lindwa, hatoboi huyu, hajiliwi, haolewi, hazai, lazima apasuliwe, lazima kwa boti mnasema kuporomosha mimba, lazima aporomoshe mimba. Amri imetoka na mapepo ya idara hiyo yanakuzonga. Ota mandoto ya ajabu. Umeshakata tamaa, huna hamu, pole, lakini majibu yako leo, sema amen. Angalia mstari wao walifanya nini? Sio kujikatia tamaa hapa. Kinywa chako ni rasilimali Mungu amekupa, itumie, utatoka. Biblia inasemaje? Lakini sema lakini, panapo usiku wa manane, Paulo na Sila, endelea, walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Come on. Huwa unafanya hayo? Shajikatia tamaa. Hoi. Hoi. Pole. 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa Zaburi inasema ijapotetemeka milima nyuma, hatutaogopa. Tujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hatutatishika. Shida yenu ninyi nini nyie?
Ndio wakati wa kuomba, tena sio maombi sasa Mungu umeniacha, mbona wewe. Huo ndio wakati wa kupilipua vimaombi vya hivi. Mungu hutoniacha. Ulisema maji mengi hata nigarikisha mimi na ndoa yangu na wanangu na uchumi wangu na afya yangu. Ulisema na mimi naliishi, naliamini neno lako. Sio wakati wa kuacha kuja kanisani, kuja kwenye mkesha, kuja kumtolea Mungu, kuabudu na kuchangamka. Ndio wakati wa kuimba nyimbo, nimeuona mkono wa Bwana. Wakati kimeniga mzee, kama ni maji mpaka ukifanya wengine anaingia. Hafi mtu hapa. Nimeshasema someni Biblia. Kwa mfano mauti inanukia, unabiligua Zaburi 117 inasema sitakufa bali nitaishi. Yaani mzee, wokovu ni kuishi kibabe. Unakaa mnyonge mnyonge, shetani na majeshi yake watakuacha wewe. Walishazikosa mbingu, wameandaliwa jehanamu, yana hasira balaa. Bila Mungu nakwambia, bila hiki nachokuachieni leo, mimi nakwambia una bahati kuabudu hapa. Likusaidie hili neno. Yoeli inasema aliye dhaifu na aseme nina, asiye mwombaji aseme mimi ni mwombaji wa kutisha, mimi ni msomaji wa neno wa kutisha, mimi ni mwimbaji, mimi ni mbarikiwa. Jitamkie baraka. Baba yetu Paulo, askofu mkuu, nakwambia, wa dunia, anavuliwa nguo, anapigwa, lakini anaomba. Nini kilitokea? Ililazimika malaika ashuke, gereza likatetemeka. Sio tetemeko hili la kawaida, watu vifungo vikafunguka. Mkuu wa gereza anaamka, anakuta milango iko wazi na watu wako free. Anajua wametoroka, sasa nijiue. Paulo anasema usijiue, tupo wote. Akaokoka. Kesi ikafutwa bila kufuata utaratibu. Polisi wanasemaga kufungua faili ni rahisi, ila kuifunga mzee shughuli. Lakini kesi ilifutwa bila kufuata utaratibu. Ni sawa na Yesu alivyohukumiwa. Dola ya wakati ule ilikuwa mtu anashtakiwa na kamatwa, kesi ndio ahukumiwe. Ndio maana mwaka gani mlisikia kuna mtu mmoja alikuwa ananiita mimi ni ndugu wa Yesu, akaifungulia kesi dola ya Rumi wakati ule kwamba haiwezekani ndugu yangu, Yesu alikuwa ndugu yangu, akamatwe usiku alafu saa 3 asubuhi amehukumiwa. Ni kinyume na sheria za wakati ule. Mtu alikuwa anahukumiwa baada ya miezi 3 anapewa na muda wa kujitetea. Mlisikiaga? Sasa hata hii kesi ilifutwa. Mpaka sema wacheni, sema atoke mtu, waje watutoe. Yaani ndugu, tunajimaliza wenyewe. Paulo anasema, angesema jamani, mimi mtu kama mimi navuliwa nguo, huu sio utumishi. Sila anamwambia wewe, si ndio ulisema kwamba nimeona maono, twende kule. Maono mengine. Wakati wa kanisa ni kwenye msukosuko, ndoa ikiwa kwenye msukosuko, uchumi ikiwa kwenye msukosuko, ni wakati wa kutulia, kuonyesha ukomavu na utu uzima. Tamka vitu vya ajabu mpaka kuzimu iseme huyu ni mweu, sio wewe. Nilikuwa nazungumzia somo la vita siku moja. Shetani anamfumua ngumi mpaka anasema amenipiga na chuma, sio chuma, box ya maombi, box ya kufunga, box ya kunena kwa lugha, box ya fungu la kumi, box ya kuabudu. Haleluya! Jitamkie. Nimeota ndoto. Mwingine nikasema hivi, wewe Nimeota ndoto na huzuria mazishi yangu. Sasa wewe ulihudhuriaje mazishi na uliotaje? Hivi mimi nilishawakabidhi jina la Yesu. Ndoto iwe nzuri iwe mbaya, ukiweza kule kule kemea. Wakikuzidi kule nguvu, kile unazinduka, ona ni hatua moja. Haleluya! Mimi ndugu zangu naishi hai hivyo. Mwenye kiona tembea kwa mguu naenda Ibini kwa mguu kutoka Mpanda. Nasema kuna siku nitanunua baskeli. Kukawa kuna mpendo fulani alikuwa polisi, alikuwa anaitwa Hugo. Akanunua baskeli, baadaye akahamishwa. Ile baskeli akaliachia kanisa. Na mimi ndio nilikuwa mwinjilisti, akaniachia. Ikaleta vurugu ile baskeli, unafikiri baskeli ya kwake?